E bwana, Davido amefika Tanzania, ametua usiku moja kwa moja kaenda zake hotelini, no interview, no shobo. Sasa angekuwepo Mwambino hapo ndo ameenda Nigeria, kwanza angemtafuta, angeleta shobo kuonana na Davido, shobo na Kiss Daniel. Ye hana shobo na wasanii wa Bongo. Alichofanya kafika airport, kashuka, kaenda zake hotelini. Saizi kapumzika zake hotelini, anasubiri muda wa show afanye. Hebu jifunzeni wasanii wa kibongo, jifunzeni. Yaani ingekuwepo Mwambino hapa kashaita shobo, mara kakupiwa na wanawake, mara maua, mara nini, Mwambino sijui anakuwaga na nini. Hebu imagine jamaa kapokewa, katua vizuri, kapokewa. Saizi yuko zake hotelini anasubiri muda wa show afanye show zake, aondoke zake. Full stop. Kamaliza.
E bwana, hii vita ya bwana Nasibu Abduli na Mwijaku sijajua itaisha lini. Maneno haya anayozungumza bwana Mwijaku ni baada ya msanii nyota kutoka nchini Nigeria kutua nchini Tanzania kwa ajili ya show, lakini bwana Davido hajafanya interview yoyote wala hajapokelewa kwa mbwembwe kama ilivyo ada ya wasanii wengi ulimwenguni ndivyo wanavyofanya. Lakini tukio hili Mwijaku limemuibua na kuanza kumsema Diamond Platnumz, kwa sababu Simba anapoingia popote pale lazima utaona mikwara ya mapicha picha, mavideo yatapostiwa namna anavyopokelewa kwa heshima. Lakini Davido yeye ameshuka kimya kimya, kaingia hotelini, anasubiria siku yake ya show, achape show, mwisho wa siku arejee kwao nchini Nigeria. Lakini ameyazungumza haya ni kwa sababu Simba la Masimba yeye kama ilivyo ada yake, popote anapoingia lazima atapigwa mbwembwe, atafanya fujo fujo kibao ili ya trend kwenye social media. Ndio maana Mwijaku amekuja na kumsema Diamond, lakini Mwijaku sio mara ya kwanza kumsema Diamond, so hata kama David angepiga piga mapicha mengi bado angemsema tu Diamond. Kwa hiyo nafikiri Mwijaku ya furaha yake ni kuona akimsema bwana Diamond, lakini sijaona kitu cha ajabu alichokifanya David. Ni jambo la kawaida tu ambalo mara nyingi pia tumeona hata Diamond kuna baadhi ya nchi anaenda, hatujui hata kwamba yuko kwenye show, anakuja kustukia tu anaposti show alizoifanya huko alikoelekea. Lakini nikukumbushe tu mwanafamilia, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.